Naitwa Tariq Kibwe James, mwenyekiti ya kamati ya miradi, uwezeshaji na uchumi ya Shirikisho la Vyama vya Wachimba Madini Tanzania kwa maana FEMATA, na mwenyekiti wa kamati maalum ya safari za kibiashara na uwekezaji nchini Uturuki. Ninayo furaha kubwa ya kuleta habari njema kwenu, wachimbaji, wafanyabiashara, wawekezaji na Watanzania wote wenye ndoto ya kufungua milango ya mafanikio kimataifa katika Tanzania na Uturuki. Nitoe shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hatua hii muhimu. Shukrani za kipekee zimwendee Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kufungua milango ya kibiashara na uwekezaji kimataifa. Lakini pia nina kila sababu ya kushukuru Wizara ya Madini, Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Nishati na Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji kwa kuonyesha moyo wa kushirikiana kwa pamoja kwa maendeleo ya taifa letu kupitia safari hii. Bila kusahau mchango mkubwa wa Benki ya CRDB ambayo imeendelea kuwa msaada mkubwa kwa wachimbaji na wafanyabiashara wa Kitanzania katika mambo mengi ikiwepo kutoa mikopo nafuu kwa safari mbalimbali za kimataifa, ambapo pia wako tayari kutoa mikopo kwa wale watakaohitaji ili kushiriki safari hii muhimu. Aidha, kwa washiriki ambao hawana hati za kusafiria, FEMATA kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia Idara ya Uhamiaji, hati hizo zitapatikana kwa haraka. Na kwa namna ya pekee kabisa nimshukuru Engineer Yahaya Samamba, Katibu Mkuu Wizara ya Madini, Rais wetu wa Shirikisho la Vyama vya Wachimbaji Madini Tanzania, ndugu John Wambura Bina, pamoja na Katibu Mkuu ndugu Regis Michael Sezero kwa imani kubwa ya kuniteua kuwa mwenyekiti wa safari na kunipa ushirikiano mkubwa katika kuandaa safari muhimu. Ni dhamana kubwa na ninawaalika wachimbaji, wafanyabiashara, wakulima, wamiliki wa viwanda na wadau wengine katika safari hii kwa pamoja ili kuziendea fursa hizi za kiuchumi kwa ajili yetu wenyewe, lakini pia na taifa letu kwa ujumla. Ndugu zangu, safari yetu kihistoria kuelekea Uturuki itaanza rasmi tarehe 3 mwezi wa 9 mpaka tarehe 12 ya mwezi huo wa 9. Hii sio safari ya kawaida, bali ni daraja la ndoto zako za mafanikio. Ni safari ya kuunganisha biashara yako na soko la dunia, kutokana na wafanyabiashara wakubwa wa kimataifa, wawekezaji, wanunuzi wa kimataifa na mengineyo. Lakini pia tutatembelea migodi ya kisasa, viwanda vya kiteknolojia vya hali ya juu, maeneo ya uwekezaji kupata elimu moja kwa moja kutoka kwa wale waliofanikiwa. Hii ni nafasi ya kipekee kujifunza, kuwekeza, kuimarisha mahusiano ya kimataifa. Lakini zaidi hapo, tutakuwa na mkutano moja kwa moja na wanunuzi wa dhahabu kutoka Uturuki na mataifa ya Ulaya. Kama wewe ni mchimbaji wa madini au mfanyabiashara wa dhahabu, basi safari hii ni mlango mkubwa wa kuingia kwenye soko la kimataifa. Tutafungua majadiliano mapya kiushirikiano na kibiashara kati ya Tanzania na Uturuki katika maeneo ya madini, kilimo, viwanda, biashara, nishati, na tutaonyesha uwezo wa Tanzania kwa kujifunza mbinu bora kutoka kwa wenzetu. Asanteni kwa kunisikiliza.